Hivi sasa kwa ruhusa yako Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa Mkoa, ni muombe Shekhe wetu wa mkoa Mtwara, afwan, Sheikh Jamali Chamwi, au wewe uipendi Pwani, utasogea karibu na Dar es Salaam hapo. Yeye sasa azungumze na sisi, sio kutoa salamu. Sheikh Jamali, wewe utuambie hasa habari za Mtwara, habari za Mtume, utupendezeshe ili sisi tupate hamu ya kuja kule Mtwara. Unajua yeye kwamba nakujaga mimi tu kule Msanga Mkuu. Sasa Sheikh Asman Khamisi naye aje, Kaimu Sheikh naye aje. Kuna raha sana kule. Mtume anaswaliwa Mtwara, hatari kabisa. Msanga Mkuu taban. Sheikh Jamali, karibu useme na sisi, kisha baada ya hapo tutaendelea na ratiba insha Allah taala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mzee wangu Mzee Jongo, mjumbe Baraza la Ulama Taifa, na mjumbe mwenzako wa Baraza la Ulama Taifa Mzee Mkoyogore, na viongozi wa baraza wengine, mgeni wetu Sheikh Muhammad Msoma kutoka Kenya, na mashekhe wote mliohudhuria hapa, husema kwamba nini la na itifaki imezingatiwa. Unadhani ni kwa nini shida zote hizi watu wanapata shida, wameacha majumba yao, wametoka mikoa mbalimbali, wageni wametoka Kenya kukusanyika pahala hapo? Nadhani ni nini? Ni kwa sababu wanajua nini faida ya kufanya namna ile, mpaka wanapenda, wanajua faida alafu wanapenda. Shida zote wanazozipata wanazipenda wapate shida zile, kama vile anavyopenda mgonjwa. Daktari mwambia, bwana, una kansa hapa, uzima wako ni kukata mguu. Wanapenda alhubbul akli, pendo la kiakili la kufadhilisha lile jambo ambalo unajua faida yake. Mwenyezi Mungu atulipe kwa hili tulifanya, atujalie kila la kheri. Hivi ndivyo tunavyotamani hivi. Tunapata nafasi kama hii, tunakusanyika pamoja, tunaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakutana. Yani ile Waislamu wale walivyo, ile kukutana kwao peke yake, wasiongeze lolote la kheri lingine kulifanya, ni ibada wanayofanya. Lakini sasa tunaongeza mambo mengi, tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamsalia Mtume, tunaomba dua zetu, na Mtume akatuambia kwamba hawakusanyiki Waislamu pahala mmoja akaomba dua na wengine wakaitikia amin, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakubalia tu. Na kutakieni kila la kheri katika usiku huu mwema, ndugu zanguni, wazee wangu wote mliokusanyika hapa, awalipeni kila la kheri. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie. Baba Makonde mwenzangu, jamani, msiwatanie sana wa mashehe zangu, Sheikh, mashehe zangu na waheshimu, naomba Makonde wenzangu msiwatanie sana, ndio waliotupa ujanja. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Nafikiri hiyo kauli ya mwisho imesikika vizuri kwamba msitutanie, sisi ndio tuliokupeni ujanja. Sheikh Nandule umewakilisha vizuri. Yule bwana ndio rais wa Makonde hapa Dar es Salaam.